Jengine ni kusimamia kero za Wananchi. Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akamwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwahiyo niwasisitize sana kusikiliza Wananchi. Kuna wakuu wa Mikoa na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza Wananchi mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwahiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza Wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza Wananchi bila taarifa, muone Wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize Wananchi.